Jambo jingine ambalo tunalizingatia sana katika miradi hii ni uhaulishaji wa teknolojia, kwamba lazima miradi inapojengwa inakuja na teknolojia mpya na kuwe na utaratibu wa jinsi ambavyo teknolojia ile itahamia kwa Watanzania. Lakini vile vile baraza tumekuwa tukijishughulisha sana na vikundi mbalimbali vikiwemo vikundi vya vikoba, vikundi vya kiuchumi, na kazi yetu kubwa ni kuvihamasisha viwepo na vile vile viweze kuwa ni daraja la kuwasaidia wananchi kukua kiuchumi. Lakini kazi nyingine ambayo tunafanya sisi kama baraza ni kuratibu na kuwaratibu wadau mbalimbali, lakini na kusimamia mifuko ya uwezeshaji. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania tuna mifuko ya uwezeshaji 72 ambayo 62 iko ndani ya serikali, 10 iko nje ya serikali.
Lakini bila kupeana kuwekana ama mkataba ama nini, lakini huwa ina team spirit, team spirit. Na ni kitu ambacho ningeomba hata bodi inayokuja wafanye kazi as a team, wawe na team spirit. Mkifanya as a team ni very difficult kutumbukiza sumu huko, kwa sababu watu wataambia what is this, eh? So work as a team na wenzetu hao wafanye as a team. Best hapa kwenye hii NEEC, ninyi wenyewe mtashangaa, eh? Hizo output ambazo zinatokea sasa kwa watoto, kwa vijana, kwa kina mama, kwa walemavu, labda itakuwa more than twice, thrice, even five times. Hii ni institution ambayo wenzetu ambao tulikopi kwao, eh? Wanaitumia hii institution vizuri sana, na sisi tukiitumia vizuri tutaona result zake, eh? Na nisiseme mengi isipokuwa mimi na shukuru kwamba tumemaliza vizuri.
Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi lina majukumu makubwa ya kuhakikisha linasimamia kikamilifu utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Hivyo tunatambua umuhimu wa baraza hili la saba katika kuiongoza na kuisimamia NEEC ili kuhakikisha inafanya majukumu yake ipasavyo kwa ajili ya wananchi kiuchumi na nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee nichukue nafasi hii kuwapongeza wajumbe wapya wa baraza kwa uteuzi wenu. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kulipongeza baraza lililopita kwa kazi nzuri iliyofanyika katika uwezeshaji wananchi kiuchumi nchini.
Lakini NEEC ilianzishwa chini ya Sheria ya Taifa ya Uwezeshaji Kiuchumi namba 16 ya mwaka 2004. Majukumu makuu ya NEEC kwa mujibu wa Sheria ya Taifa ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi namba 16 ya mwaka 2004 kupitia kifungu cha 5, kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha A hadi D. Moja ni kukuza na kusaidia shughuli za kiuchumi zinazoanzishwa na kuendeshwa na Watanzania. Lakini kuwapa Watanzania fursa ya kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi, kuainisha vyanzo vya fedha kwa ajili ya kutunisha mfuko wa taifa wa Baraza la Uwezeshaji na kusimamia matumizi yake, na kuhimiza Watanzania kuweka akiba na kuwekeza katika shughuli za kiuchumi. Ndugu wajumbe wa bodi, ufanisi wa NEEC unatoa mchango mkubwa katika kukuza na kuchochea ushiriki wa wananchi katika shughuli za kiuchumi. Aidha, Baraza la Taifa la Uwezeshaji Kiuchumi limeendelea kuwafikia wananchi kwa huduma za uwezeshaji katika mikoa yote ya Tanzania bara. Lakini sheria ya uwezeshaji wananchi kiuchumi imeipa bodi mamlaka ya kusimamia Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ili liweze kuendelea kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake. Bodi hii inatarajiwa kutekeleza majukumu yake kwa kipindi cha miaka 3. Hivyo ni jukumu la bodi kuhakikisha kuwa baraza linafikia malengo na matarajio ya wananchi katika kipindi chote cha utendaji wake. Mafanikio ya baraza yanategemea kwa kiasi kikubwa miongozo na utendaji wenu, ubunifu wenu Katika kulisaidia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi katika kuibua na kubuni mbinu zitakazoweza kutanua wigo wa utoaji wa huduma za uwezeshaji kwa weledi na kufikia wananchi wengi kwa lengo la kuongeza kasi ya maendeleo nchini. Nilitangulia kusema kwamba tunaye kiongozi ambaye tuko naye, lakini yuko positive na sisi tunawategemea mje na maoni na ushauri wa kuboresha pale ambapo tumeishia ili tuweze kusonga mbele. Tunataraji mambo makubwa na mazuri kutoka kwenu, na sisi tuko tayari kupokea ushauri wenu. Na mimi nilikuwa nimewasikiliza kwa utambulisho hadi nikisema rudia ili niweze kuendelea kuona aina ya watu ambao tunao